Kwa jina naitwa Maria Elemani, nakaa Kisesa, wilaya ya Magu. Mimi ni mfanyabiashara wa samaki. Nina miaka kama 20 nauza samaki. Samaki zinanipa faida, nikizinunua huwaga naona manufaa, napata faida, watoto wangu wanakula. Kwa sababu hizi samaki ninavyoona vinanipa faida. Wakati mimi nimeanza biashara nilikuwa na hela 50,000, sasa hivi nina 200,000. Kwa hiyo kila nikija lazima nipate faida 20 au 10,000, saa nyingine labda 5,000, lakini manufaa kabisa ni 30, watoto wangu wanakula. Kwa hiyo naendelea na mtaji wangu naendelea kukua. Kwa kweli hivi naona kuna faida kubwa, kwa sababu kuna wengine tena wanatamani na wenyewe waje wachukue ili nani waanze kufuga nini maeneo. Kuna wadogo zangu pia huko, kuna wafanyabiashara wenzangu wanatamani na wenyewe ili kusudi waanze na wenyewe kufuga, kwa sababu wanaona kuna faida. Mimi naiambia serikali, Mama Samia azidi kutupa tu, kutuongezea nini, atupe na sisi ili kusudi angalia wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara wadogo wadogo na sisi ndio tunataka na sisi tuanze kufuga.
Ni Ali Hemedi, mkazi wa Kirumba. Upatikanaji wa samaki hapo awali, samaki waliweza kupatikana kabla ya uvuvi haramu haujaanza kujitokeza, ila ulipoanza kujitokeza uvuvi haramu, samaki walipungua ziwani. Samaki walivyopungua ziwani, kadiri siku zilivyokuwa zinaenda na nini, baadaye ukaanza ufugaji wa samaki ukihusiana na vizimba ndani ya ziwa. Hivyo kidogo vilitusaidia kuhusu upatikanaji wa samaki. Sasa hivi tuna uhakika, lakini uhakika bado hatujawa nao kwa sababu maana wana vizimba unakuta wanakuwa labda wanavua wiki mbili tatu, mwezi wamekwisha, unasubiri tena. Lakini ingelikuwa ni endelevu, angalau vizimba vikawa vingi, ingesaidia. Serikali ingeliangalia kwa macho mawili kuhusu ufugaji wa vizimba. Wekea mkazo ikaongeza, yani kama ni vizimba vikawa ni vingi kila sehemu tofauti tofauti, kidogo ingesaidia. Lakini samaki waliopo ni wachache na wakizi mahitaji. Leo wanavua mwezi mmoja, wiki mbili tatu, wamekwisha. Unaanza tena kusubiri, kuhangaika tena, kuzungukia kutafuta samaki. Maana ziwani samaki wameisha kwenye uvuvi wa kawaida.
Kwa majina naitwa Hashim Mustafa Fadhili. Mimi natokea Kigoma, nimekuja kufanya kazi hapa Kisoko. Ufugaji ni mzuri, tunamshukuru Mungu. Ufugaji ni mzuri, umeona, na unalipa. Mwanzo kulikuwa na uhaba wa samaki, umeona. Kwa sasa hivi hamna uhaba wa samaki kwa sababu wawekezaji kwanza wamekuwa ni wengi, umeona. Wawekezaji wamekuwa wengi na samaki wanaweza kuwa wanazidi kuwa wengi.
Chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye aliwezesha upatikanaji wa mikopo hiyo rahisi, na sisi ni mmoja wa wanufaika ambao tulibahatika kupata vizimba vinne, na kila kizimba kikiwa kina samaki ambao tulipandikiza 18,900. Kwa hiyo leo tunashuhudia wote kwa pamoja matunda ambayo tumeanza kuyapata, maana tumepata samaki ambao wana kilo moja, wana kilo 1.2, wana gramu 900 mpaka gramu 800. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuishukuru serikali iendelee kutusaidia na kutuwezesha, na jukumu letu kubwa sisi ni kuisimamia miradi hii ili iweze kuendelea kuleta tija na kuwasaidia wananchi kama jinsi ambavyo mmeshuhudia hapa, akina mama na vijana wote kwa pamoja wamekuja kununua samaki hawa na kwenda kuwauza. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, hii sasa inaleta ule usemi wa serikali wa uchumi jumuishi kwa kuwasaidia wamama pamoja na vijana, maana wanapata samaki kwa bei nzuri. Kilo moja hapa tunauza shilingi 7,800, na kama jinsi mlivyoangalia mwitikio umekuwa mkubwa, watu wananunua na kwenda kufanya biashara. Kwa hiyo sisi tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita kwa namna ambavyo inachukua jitihada kubwa kusaidia hasa kwenye eneo la ushirika ambalo imekuwa ikisaidia kwa kiwango kikubwa.
Na ndiyo chombo pekee ambacho kinaweza kuwakomboa watu, hasa hawa watu wa chini. Ni kweli vizimba tulivyonavyo vinne bado ni vichache, na kama unavyoona soko ni kubwa sana. Mahitaji ya samaki kwa kweli yameongezeka na watu wengi wanahitaji. Pamoja na kuwa serikali inatia nguvu kuhakikisha kwamba tunapata mikopo yenye masharti nafuu, lakini na sisi kama chama lazima tuwe na mpango mkakati wa kuona tunaongeza vizimba vingi kwa kutumia uwezo wetu wa ndani, maana tumeona ni biashara ambayo kama biashara zingine na inatija na ni biashara ambayo kimsingi inakuwa na uhakika kwa asilimia kubwa. Ni kweli vizimba tulivyonavyo vinne bado ni vichache, na kama unavyoona soko ni kubwa sana. Mahitaji ya samaki kwa kweli yameongezeka na watu wengi wanahitaji. Pamoja na kuwa serikali inatia nguvu kuhakikisha kwamba tunapata mikopo yenye masharti nafuu, lakini na sisi kama chama lazima tuwe na mpango mkakati wa kuona tunaongeza vizimba vingi kwa kutumia uwezo wetu wa ndani, maana tumeona ni biashara ambayo kama biashara zingine na inatija na ni biashara ambayo kimsingi inakuwa na uhakika kwa asilimia kubwa.
Kwa majina naitwa Ida Boniface, ni mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mwanza. Leo tuko hapa maeneo ya Luchelele kwenye mradi wa ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba kama ambavyo mnaona huko. Mradi huu umetolewa na serikali kwa ajili ya kuwanufaisha vikundi mbalimbali, lakini ikiwemo na vyama vya ushirika. Wanufaika katika mkoa wetu wa Mwanza ni wengi kwa maana ya vyama vya ushirika. Tunavyo vyama vya ushirika ambavyo vimenufaika na huu mradi wa vizimba pamoja na boti katika maeneo ya Mwanza kwa maana ya Ilemela, lakini maeneo ya Buchosa na maeneo ya Ukerewe pamoja na maeneo mengine ambako Sengerema ambako wanafanya mradi wa uvuaji wa samaki. Vyama hivi vya ushirika ikiwemo na Nyanza kwa maana ya Nyanza Cooperative Union, na yenyewe ilikuwa ni mmoja wa wanufaika wa mradi wa vizimba ambao siku ya leo na kuanzia jana rasmi wamefanya uzinduzi wa uvuaji wa samaki kwenye maeneo yao. Kwa hiyo wako kwenye kuvuna samaki, wanaita kuvuna samaki ambao wametokana na mradi wa vizimba. Kwa mimi sasa kama mrajisi msaidizi kwa kweli napenda kwanza kusema hii ni jitihada kubwa ambayo imefanywa na chama na wameonyesha mfano mzuri, ikiwa ni pamoja na kuonyesha kwamba wamekuwa makini katika usimamizi na kuhakikisha kwamba wanaweza kuvuna samaki hawa kwa kipindi cha ambacho chote wamekuwa wakisimamia mradi huu. Chama hichi cha Nyanza ni miongoni mwa vyama vya ushirika ambavyo vimenufaika na huu mradi ambao tunataraji wana vizimba kama vinne na wanatarajia kwamba watavuna zaidi ya tani au takriban tani 30 kama mambo yote yatakwenda sawasawa kama ambavyo ilikusudiwa. Lakini mpaka sasa wameshavuna tani 2 ambazo ni sawa na kilo 2000 na wateja ni wengi, na wanafanya mauzo kama ambavyo mmeona, wanatumia mzani wa kidigitali, wanapata wateja, wanawauzia wateja, wanakuja kwa wingi, wananunua samaki kuanzia siku ya jana na leo, na nataraji ili zoezi la uvunaji wa samaki linaweza likaendelea kwa takribani wiki 2 mpaka kumalizika kwa zoezi zima. Na huu ndio mwelekeo wa serikali kwa maana ya kuhakikisha kwamba vyama vya ushirika vina uwezo wa kujisimamia, vinavyoaminiwa na serikali, vikidhaminiwa basi vionyeshe kwamba vinaweza. Kwa hiyo tunafikiri kwa hapa ni mwanzo, ila Nyanza wajipange waweze kuendeleza huu mradi, sio tu kwa kusaidiwa na serikali kwa maana ya kupata mikopo, lakini na wao wenyewe wajipange, waone namna gani wanaweza wakatumia fedha zao za mapato ya ndani ili kuendeleza huu mradi wa ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Ni mradi mzuri. Kwa makadirio watu wanasema ukiingiza kwenye kizimba cha wastani una uwezo wa kupata zaidi ya milioni 50. Kwa hiyo kama una uwezo kwa kizimba kimoja ukawa na wastani wa milioni zaidi ya 50 au milioni 100, ni mradi mzuri kama ukisimamiwa vizuri. Kwa hiyo mimi naendelea kuwahamasisha na kuwaelekeza waongeze vizimba. Sasa hivi wana vizimba vinne ambavyo wanataraji kufanya uvunaji, lakini nadhani naelekeza kwamba waongeze vizimba vingine, waanze mradi, waukuze mradi uzidi kuwa mkubwa, isiwe tu vizimba vinne kama ambavyo walipewa. Walikuwa wameshapata, kwa sasa wamepata uzoefu wa kutosha juu ya ufugaji, wameshajua wapi wanaweza kupata chakula, vifaranga na mambo mengine, wameshajua wateja wao wanataka nini, wameshaliona soko. Kwa hiyo nadhani wajikite sasa katika kuwekeza zaidi na zaidi kwenye mradi huu wa ufugaji wa samaki. Malengo yetu sisi kama taasisi ya Tume ya Maendeleo Shirika Tanzania, tunavisimamia vyama vijiendeshe kibiashara.